Inasemekana kwamba mnahitaji huduma ya Clement Mzize, mshambuliaji tegemeo huyu wa klabu ya Yanga. Labda hili liko vipi kwa upande wenu nyie Azam FC?
Yeah, taarifa ni za ukweli, ni kwamba tumepeleka ofa kwa Yanga kumhitaji Mzize. Unafahamu sisi tunamaliza msimu huu hatuna striker. Tulikuwa na mastriker wawili, Alassane Diao ameumia na atakaa nje muda mrefu sana. Prince Dube ndo ameondoka. So lazima tupate striker kwa ajili ya msimu ujao. Tukiwa na malengo makubwa, na kwa mchezaji mwenye kiwango kama cha Mzize tunaamini atatusaidia kwa sababu ni mzawa. Kwa hiyo unaweza kumpata striker kama yule kutoka nje. So kama anapatikana nyumbani, wacha tujaribu hapa nyumbani. Kama kwa sababu si Yanga tumefanya nao biashara muda mrefu, walishawahi kutuuzia Mrisho Ngassa huko kabla, na sisi tumeshawahi kuwauzia wachezaji kadhaa. Kwa hiyo tunaona nadhani hata hii inawezekana na tumejaribu bahati yetu.
Na mmeshapeleka ofa na wenyewe wamesemaje sasa baada ya kupokea hiyo ofa kwa Mzize?
Hapana, hajatujibu. Bado hajatujibu. Ofa kwa sababu tumepeleka hivi karibuni tu kama siku ya pili hivi. Kwa hiyo sio kwa, unajua usajili wenyewe, usajili si mpaka Juni.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana bado wana mipango yao na nini, hatuwezi kuwazungumzia sana upande wao, lakini sisi tumepeleka ofa.
Ukiangalia angalia, ukichungulia chungulia, wanaweza kweli kuwaruhusu kumchukua Mzize?
Waturuhusu kwa Mrisho Ngassa. Labda niwaambie kwa profile ya Ngassa alivyokuwa wakati tunamchukua, Mzize hajafika hata robo yake. So kama iliwezekana kwa Ngassa, kwa nini ishindikane? Ni swala tu la nyakati. Inawezekana ikawa tofauti, lakini sisi sio jukumu letu kama watakubali au watakataa. Wakikataa, kama tumeshakataliwa watu wengi tu. Sisi tumeshapeleka ofa nyingi kwa wachezaji wengine sehemu mbalimbali na tumekataliwa. Ndio mpira huko hivyo, hata sisi tumeshakataa ofa nyingi tu. So kama itakataliwa, itakuwa imekataliwa, ikikubaliwa tufanye biashara.
Katika maongezi yako umesema kwamba sasa hivi hamna striker, Dube kashaondoka. Kwa hiyo imekuwa ni rasmi sasa hivi mmempa mkono wa kwaheri kama nyie Azam FC.
Kilichobaki ni mikataba tu, lakini sio kwenye timu. Yaani kwenye timu kwa maana ya kucheza. Kwa maana kucheza hayupo tena. Yeye mwenyewe kashasema hataki kucheza Azam FC. So wala si hatumlazimishi. Tumemkubalia aondoke. So kilichobakia ni process za kimikataba tu zifuatwe ili aondoke, kila kitu kikamilike sawa sawa. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwa sisi hatunaye tena. Kwa lazima tujiandae na maisha mengine.
Na ofa ambazo mlizitangaza katika peji yenu ya Azam FC kwamba kuna timu tatu ambazo tayari zinataka huduma yake, labda kuna process nyingine ambazo zinaendelea hizo timu baada ya ni wao kupeleka ofa kwenu
Ilikuwa ni timu mbili, sio timu tatu. Zilikuwa timu mbili, alikuwa Al Hilal ya Sudan pamoja na Simba. Of course tulizipokea, zikapita kwenye michakato. Nadhani tutatoa taarifa rasmi kuhusiana na zile ofa hivi karibuni.
kabisa.
Yeah.
Mwenendo wa Azam sasa hivi unawastua hata wapinzani wenu Simba, Yanga. Mna kitu chochote ambacho mnakitarajia katika msimu huu wa 23 24 ambako ukiwa katika mzunguko wa lala salama?
Kwa nini unashtuka?
Mwenendo mzuri, mnapata matokeo, timu ambazo zilimsumbua mtani wenu mmeshinda.
Lakini sisi wakipata wao matokeo si hatushtuki kwa sababu ndo mpira. Sasa kama sisi tunapata matokeo mazuri wao wanashtuka, yani wao wanatarajia sisi tupate mabaya tu kila siku. Sio sawa sawa. Lakini kimsingi ni kwamba kama kuna matokeo mazuri yanakuja, maana kazi nzuri inafanyika na tunawapongeza wote ambao wamehusika na kazi nzuri inayofanyika. Alhamdulillah sasa hivi mpaka sasa kwenye ligi tumecheza michezo 15 bila kupoteza. Kwa hiyo tuna michezo 15. Leo tunacheza mchezo wa 16. Kama hatutopoteza mchezo wa leo, maana yake tutakuwa tumeweka rekodi ya msimu. Hakuna klabu ambayo imevuka michezo 15 msimu huu. So hiyo itakuwa jambo zuri kwetu. Na haliwezi kutimia bila nguvu ya watu wengi sana waliozunguka hapo. Kwa hiyo tunawapongeza wote wanaohusika na tuendelee kufanya vizuri inshallah tupate matokeo mazuri msimu huu bora.